Cha kuongezea labda tunatakiwa tujue kuna muda usiwe unachanganya mapenzi na kazi.
Na kazi.
Kazi iwe kazi, mapenzi iwe mapenzi. Unajua kama tungekuwa watu wanafanya huo utaratibu wa kuchanganya mapenzi na kazi, kuna baadhi ya ofisi ama taasisi kuna wasingeendelea.
Wasingeendelea.
Kwa sababu unakuta ofisi mtu na mke wake wanafanya kazi sehemu moja. Sasa itokee siku wamekwazana, mambo si yatakuwa mengi.
Mambo shida.
Mambo yatakuwa mengi. Tunawaona wale kina Lulu sijui na yule mume wake. Sasa wale siku wagombane, alafu pale wamekaa wanataka kuwahabarisha watu nini kinatokea. Lakini unakuta yani hata kama mtu ana hasira zake, mambo mengine anaendelea, kurudi nyumbani ndio vitu vingine. Lakini sasa wewe upo kwenye kazi ambayo pengine uliitwa ukaperform, unaanza kuleta mambo yako sasa ya ngendembwe, achezewe, akimaliza aende.
Yengendembwe.
Aende wapi ndugu yangu? Aende wapi? Ataenda akimaliza, akishamaliza. Yaani akishajua kamaliza, akishapata, ataondoka akishajua amepata kile alichokuwa anakitaka.
Ajiamini.